Kwa kipekee kabisa niwathibitishia kwamba ndani ya bunge mna bishop, ndani ya bunge mna mchungaji ambaye haachi kuomba kwa ajili ya spika, naibu spika, wote wenye viti na bunge zima, wa CCM na hata wapinzani wote ninawaombea. Ninawaombea Mungu awape kibali kwenye majimbo yenu kwa jina la Yesu. Namuomba Mungu awape afya njema katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba Mungu awape maneno matamu, kila mnalosema liwe sukari masikioni mwa wasikilizaji.
Na mabarabara.
Yaani mwende kifua mbele kwa kibali kwa wanaume na wanawake.
Amen.
Asante. Na kwa kipekee kabisa ningependa nitoe shukurani za dhati kwa rais wangu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameniteua na leo niko bungeni pamoja na nyinyi. Mungu ambariki, Mungu ampe maisha marefu. Tunapongeza kazi anazozifanya mpaka nchi jirani wanatetemeka. Kwa kweli ni mtu mwema, ni jembe, yeye ni hakika, yani ni bulldozer, anafanya vizuri. Lakini ngoja niende moja kwa moja kwa mwenye dhamana ya wizara hii. Nimshukuru kwa kipekee kabisa na nimpe pongezi nyingi Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri unayoifanya. Wanawake wenzako tunajivunia, kwa kweli hujatuaibisha. Ningependa kwa kipekee kabisa nimshukuru Waziri Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na wasaidizi wake wote. Tunasema mabadiliko makubwa tunayaona. Asiyekuwa na macho shauri yake, lakini ukweli tumeona kwamba huduma zilizokuwa zinapatikana nchi ya nje, nchi yetu Tanzania, sasa hivi zinapatikana hapa hapa Tanzania. Umejitahidi. Sio hivyo tu, upatikanaji wa dawa sasa hivi ni 85% na bado unasema utaongeza zaidi. Jamani, uimarishaji wa huduma katika vituo vyetu vya afya, hospitali, tumeona huduma za afya zimeimarika kwa kiwango kikubwa sana, tunashukuru.